Kim Mishepu au Pendo alizaa kweli na Ibraah. Alizaa na Ibraah, lakini siku za mwisho Pendo alimpeleka mtoto kijijini kutokana na kushindwa kuafodi kumlea. Na huyo mtoto tuliona, na ndo picha ndo hizo hapo, na tumecheza naye, sio kwamba labda tuliona tu, hamna. Ibraah alishindwa kumlea mtoto kweli, mpaka mtoto anarudi kijijini. Ni kwamba Pendo alishindwa kumlea mtoto. Alishindwa kumlea kutokana na kwamba alikuwa hana hela. Na sisi mara nyingi alikuwa akilalamikia kwamba hapewi hela, hapewi hela, hapewi kitu chochote.
Sasa hiyo ni zamani bwana Pendo.
Aje.
Yule mwanamke alizaaga naye na mtoto alifariki, tukaendaga kuzika. Muulize hata Uncle Dudu. Sasa sijajua na posti ana maana gani, labda anatafuta umaarufu kwa sababu sasa hivi anaimba imba. I don't know. Lakini ilikuwa ni zamani na yule mtoto kashafariki, alikuwa ni mwanangu wa kwanza. Sasa hivi ningekuwa nina mtoto alikuwa anaitwa Yasiri. Lakini kafariki. Sasa tunashangaa sijui kwa nini anapostiwa vile.
I know you told me about the baby. I know you told me about the baby. I was surprised too.
Eh?
Nasema I know you told me about the baby. I'm surprised too. How's the baby anarudi tena?
Sasa mtoto alishakufaga, yaani alishakufa. Hata ofisi ilijua kwa sababu yule mwanamke nilimpaga alishikaga mimba yangu wakati bado sijatoka, yani bado sijawa Ibraah. Nikamwambia bwana mimi si
Mwana Has_Billion ni straight, nimelazimika kumtafuta Kim. Of course nadhani mnamfahamu fika, ni moja kati ya warembo ambao walijitokeza wakaelezea kidogo juu ya kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Tuliona alikuwa ameposti ya kwamba Ibraah ana mtoto lakini Ibraah hamhudumii mtoto, na ilikwenda viral sana mitandaoni. Lakini hivi karibuni pia tumeona Ibraah ameposti na kusema kwamba yeye hana mtoto na anaomba asizungumziwe na issue ya mtoto. Kim si tulipiga naye exclusive interview akazungumzia swala la kuwa na mtoto. Of course ana mtoto ambaye ni mmoja na akamtaja jina, nadhani mlimsikia. Lakini pia na Ibraah alikuja kumtaja jina pia akasema of course nilimpata lakini akawa kwa bahati mbaya amefariki. Kim aliniambia mtoto yuko nyumbani, nyumbani kwa mama ama kwa bibi. Upande wa mtoto atasema ni kwa bibi, lakini Kim ni kwa mama. Niko na brother ambaye pia anashinda naye muda wote, anafanya naye kazi, anaandika naye ngoma 24/7. Napiga nao story tupate ukweli uko vipi. Nianze na Kim. Kim, mambo?
Poa, niko poa.
Uko fresh? Ningetamani wanaazimio ni wakuone kidogo, fanya kama nanyenyuka hivi ili onekane poa. Mambo yanaenda?
Yanaenda.
Nimekuacha karibia wiki mbili tatu hivi zilizopita, nikawa sijapata nafasi ya kuweza kutafuta. Hapa katikati ni mambo gani ambayo yanaendelea kwa upande wako ya haso hizi?
Nimeona kitu ambacho Ibraah ambacho amekiongelea, kusema kweli hakijanipendeza, kwa sababu kama ni mtu ambaye ana akili timamu hawezi kuongea vitu kama vile. Yeah, in short yani ameniumiza sana.
Amekudisappoint unamaanisha?
Yeah.
Okay, na alichokiongea kina ukweli ama kina ukweli?
Kwa yeye mwenyewe anajua mwenyewe alichokiongea kama kina ukweli au kina uongo. Kwa hiyo yani siwezi kujibu.
Kama kawaida yako, yani utagaki kunyosha maelezo sana.
In short mimi sio mwongeaji sana.
Niko na Dino, najua Dino atafunguka vyote. Dino, mambo vipi?
Ah, safi.
Maisha yanaenda?
Kibabe.
Kimu mzima
Ah, Kim huyo hapa mzima.
ama nalialia kila siku nambembeleza?
Ah, mna kawaida, kawaida. Kawaida sana.
Nataka nipige nawe story kuhusiana na hii issue. Imeenda viral sana mara baada ya interview ya kwanza, then Ibraah kaliprai na vitu vingine. By the way, issue ya mtoto Dino, kwa upande wako unavyomwona mrembo wangu hapa, huwa inamuumiza vipi ama ina ukweli kiasi gani kwa unavyoelewa?
Nashinda naye sana, nashinda naye sana.
Ila ulali naye, unashinda naye.
Nashinda naye sana, nashinda naye sana. Inaweza ikatokea hata masaa 16 kwa siku tukawa pamoja. Huwa naona mara nyingi sana ambavyo anaumia kuhusiana na hili swala, japo sijui labda linaweza likawa lina ukweli kiasi gani au linaweza likawa lina uongo kiasi gani, lakini ni mtu ambaye anaonyesha sana kuumizwa na hili swala. Yani mtu ambaye anaonyesha sana kuumizwa na hili swala. Lakini kwa mimi kitu ambacho nakijua ni kwamba Kim Mishepu au Pendo alizaa kweli na Ibraah. Alizaa na Ibraah, lakini siku za mwisho Pendo alimpeleka mtoto kijijini kutokana na kushindwa kuafford kumlea.
Ah, okay. Na huyo mtoto kabisa mliona?
Na huyo mtoto tuliona na ndo picha ndo hizo hapo na tumecheza naye, sio kwamba labda tuliona tu, hamna. Ibraah alishindwa kumlea mtoto kweli, mpaka mtoto anarudi kijijini, mpaka mtoto anarudi kijijini ni kwamba Pendo alishindwa kumlea mtoto. Alishindwa kumlea kutokana na kwamba alikuwa hana hela. Na sisi mara nyingi alikuwa akilalamikia kwamba hapewi hela, hapewi hela, hapewi kitu chochote.
Yaani manake huduma za mzazi zilikuwa hazionekani kwa upande wake.
Alikuwa akisema hivyo, lakini sisi hatujui kama lina ukweli gani, ila alikuwa akiumia sana, muda mwingine analia kwamba mi hivi na hivi. Sasa hivi kama kipindi fulani hivi, kuna kipindi ambacho hapa watu ambao tupo hapa tulichangaga hela. Si unajua tulichanga hela sisi kama marafiki zake au watu ambao tunaishi naye, tulichanga hela kwa ajili ya kwenda kufanya nini? Kufanya operation. Ana operation ya kuhusu mtoto wa Ibraah, ana operation alafu mtu hata hajazingatia hata kidogo. Huyo ana operation hapo alipo, kitu ambacho kimemfanya panic mpaka ameposti sijui amfanya nini. Kwa mimi ninavyojua, kwa maelekezo ambao wananipa na vitu ambavyo wanavizungumzia ni kwamba ana operation.
Aliniambia hilo of course pia kwenye interview, miongoni mwa sababu ambazo zilisababisha panic pia ilikuwa ni swala la matibabu na vitu vingine, especially kuhusiana na swala la operation. Mwanzoni mimi nilikuwa siamini sana kwa sababu siwezi kumfunua. Wewe umekaa naye unaona maisha yanavyoendelea. Okay, sawa. Akawa analalamika hivi, alafu ikawaje?
Alikuwa analalamika hivyo lakini hajapata kitu chochote mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi watu wanamuona muongo, si unajua? Ikafikia hatua ambayo alikuwa anakaa kinyonge sana kutokana na kwamba alikuwa anaumwa, si unajua? Afu ukitegemea Pendo, ukitegemea Kimmishepu ni mwanamke ambaye tuseme hapa Dar es Salaam hana ndugu yoyote, ndugu yake alikuwa ni Ibraah. Yaani ina maana Ibraah wakati anakaa KondeGang alikuwa anakaa studio, lakini akitoka studio lazima ataenda kukaa kwa Pendo Kimmishepu.
Alikuwa amepanga kipindi hicho.
Kimmishepu alikuwa amepanga, lakini baada ya Ibraah kutoboa, Pendo alikuwa ameweka mategemeo yake mengi kwa Ibraah kwamba ndo mwokozi wake kutokana na kwamba ametoka chini pamoja. Lakini haikuwa hivyo, haikuwa hivyo. Pendo kutokana na kumtegemea Ibraah akashindwa kufanya kazi zake mpaka ikatokea drop. Sasa akadrop kushindwa kupanga kile chumba ambacho alikuwa amepanga, ikashindikana kulipa kodi kwa sababu Yes alishawekeza akili yake kwamba Ibraah anatoboa, atanilipia kila kitu, tutakaa. Na Ibraah mimi naikumbuka kauli yake, alisemaga yeye akitoboa tu cha kwanza kununua atanunua godoro.
Ya kweli?
Mi aliniambia kabla mtoto wangu hajazaliwa, nisiponunua godoro bora nirudi nyumbani.
Alisema atanunua godoro nini na vitu kama hivyo, lakini hamna hata kimoja ambacho amefanikisha. Mpaka ikafikia muda tukakuta Ibraah anatoka na mwanamke gani yule? Tumuona sana nani?
Mm?
Nana.
Nana.
Na mara Ibraah na mtoto mwingine tena na mama ntilie sijui hapatikani, haji kabisa, yani haji kabisa. Kuna sehemu moja kijiweni pale ndo sehemu ambayo tulikuwa tunashinda sana pale, pana garage, lakini akaacha kuja, hamna chochote ambacho kilikuwa kinaendelea tena. Mpaka hapo ndo ikabidi tu aposti vile kutokana na kwamba alikuwa anaumia sana, yani moyo wake ulikuwa unamuuma sana. Akaona basi cha kufanya sio kwamba si labda tumetoa ushauri wetu, labda akashauriwa na mtu yoyote, sio wenyewe tulikuta amepost, mwenyewe nashinda naye muda wote, lakini nikuta tu kaposti tayari. Si
Ilikuwa yani aliweka bila hata wewe ufahamu.
hata mimi sifahamu, lakini mimi ndo mtu ambaye nashinda naye sana.
Kim, unajua mimi sikukuuliza pia, labda ulikuwa na hasira nini ambacho kilisababisha mpaka ukalazimika kupost, kwa sababu Dino ananiambia karibia masaa 16, sijui kama hata mlali pamoja, lakini ananiambia muda mwingi unakaa naye. Ilikuwaje ukapost? Yani nani alikushauri by the way?
Hamna ambaye alinishauri, ni maamuzi yangu mimi mwenyewe baada ya kuona mtu anapuuzia jambo langu ambalo nalihitaji. Yaani ndo ikanibidi yani nikafanya hivyo, ila sijashauriwa na mtu yoyote.
Sasa Dino, Mimi najua wewe ni mwongeaji vizuri, unaweza ukatupa detail za kutosha kwenye hili. Mpaka sasa hivi kuna interview ambayo tuliifanya, kuna interview walifanya media zingine na watu wengine kuhusiana na yeye kuwa na mtoto. Nini ambacho kimebadilika labda ambacho wewe unaweza ukakielezea? Ama nianze na yeye. Baada ya yale yote kujitokeza, alikupigia simu, alikutumia pesa kidogo, alikuja kuona mtoto au mlienda kuona mtoto, nini kilitokea?
Yaani kilichobadilika kwangu ni kuona tu kani block kuanzia normal, WhatsApp, Instagram, kote ameni block. Yaani ndo kilichobadilika kwangu, ndo nilichokiona ambacho kimebadilika.
Yani baada ya kuzungumza na kuposti ndo akafanya hivyo. Bwana, kuna voice fulani hivi niliona zinasambaa sambaa za mrembo ambaye alikuwa anamlaumu Ibraah ya kwamba inakuwa kwa vipi Ibraah, inakuwa vipi, huna mtoto kweli? Akasema kweli sina mtoto. Zile voice nimeziona sana mitandaoni, zilikufikia?
Zile voice zilinifikia ndio. Ya, kwa sababu huyo demu alinifuata DM. Nikamuuliza we nani, akaniambia mi mke wake Ibraah, naomba usimfuatilie mme wangu. Nikamwambia mbona mi sipo huko unaponielezea, mi mme wako mbona sipo naye? Mi nimekuambia kwa sababu mme wangu hapendagi mambo ya mitandaoni. Nikamwambia naomba usinifuatilie pia na mimi usinifuatilie. Akaniambia mi nitakufuatilia sitakufuatilia baada ya wewe kuachana na kumfuatilia bwana wangu. Nikamwambia na mimi siwezi kwa sababu wewe ni mwanamke mwenzangu, kwa hiyo wewe umefurahia kitu ambacho nimefanyiwa mimi. Akaniambia basi mi sitaki tu umfuatilie mume wangu. Nikamwambia kwa sababu mi ni mtu ambaye sipendagi ugomvi, nikamwambia tu sawa. Nikaachana naye.
Dino, una lipi la kuongea? Najua unaongea kwa uchungu sana. Wewe unaongea unafunguka mno. Una lipi la kuongea kuhusiana na hii situation kwa Kim?
Mimi ambacho nataka kumwambia Kim kwamba hamna mtu ambaye aliumbiwa na kitu. Yaani kwamba umezaliwa tu una kitu fulani. Kila kitu kinahitaji juhudi, kupambana. Na kuhusu swala la Ibraah ni swala kubwa, lakini kama yeye mwenyewe anakiri kwamba mtoto wake alishakufa, asante Mungu, inshallah Mungu ataonesha jinsi gani yeye alivyo mkuu, jinsi gani Mungu alivyo mkubwa ataonesha. Na kitu chochote ambacho kinaanza kwa fedhea, kinaanza kwa fedhea, kama yeye anavyodhalilika mtandaoni nini, mimi naamini tu siku moja Mungu atamletea njia. Afu njia ni hiki kitu ambacho anakifanya. Kwa mfano music, mziki anaofanya, yupo vizuri, yupo vizuri, atafanya naye watamsikia tu.
Bwana Mwana Has_Billion, nadhani umeelewa. Nimepiga story na Dino ambaye yuko karibu na Kim. Kim sio mwongeaji sana, lakini nashukuru leo at least amezungumza. Una lipi la kuongea? Una lipi la kuambia wanaokufuatilia ambao by the way wameingia kwenye mziki pia? Una lipi la kuambia mashabiki ambao labda wataanza kuwa mashabiki wako kwa ukubwa?
Mimi ninachowaambia zaidi wasichoke kunisikiliza kwa sababu huu ndo mwanzo tu. Bado tunaendelea, kwa hiyo wasichoke. Mambo mazuri bado yanakuja.
Mwana Has_Billion anaendelea kuwa sehemu ya Has_Billion kwa ajili ya kuzipokea pia update zingine. Nilikuwa na Dino, nilikuwa na Kim Shape. Of course wana mengi ambayo unajua pia utakuwa umeyasikia. Tukutane kwa ajili ya exclusive nyingine hapo baadaye.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.